Nataka nikwambie hivi kwamba watu wa Mungu, sio muda tena wa kuzidi kutiwa moyo. Kama kutiwa moyo, tumeshatiwa moyo sana, tumeshatembea kwa matumaini sana, lakini kwa nini sifikia hatua tukaanza kutembea na majibu ya maswali yanayotuumiza? Sifanikiwi, majibu yake ni nini? Sipati mtoto, majibu yake ni nini? Siponi kansa, majibu yake ni nini? Kila wakati mimi sifanikiwi, sipati cheo, sipandishwi cheo, wengine wanapanda, mimi sipati nafasi. Kwa nini? Unapotaka majibu ya maswali magumu, hapo ndipo Mungu anapoingia kazini. Mungu hapendi watu wanaokubaliana na kila kitu. Mungu hapendi watu wanaoteseka alafu hawaulizi kwa nini nateswa. Hufanikiwi alafu haulizi kwa nini haufanikiwi. Na wakati maandiko yako wazi kwamba wewe ni mshindi, utafanikiwa, utairithi nchi. Utairithi nchi gani wakati watu wengine wapo wanamiliki nchi? Wewe ni mtumwa wa watu wengine. Nataka watu wanaofuatilia channel hii, wanaofuatilia madhabahu haya ya Shining Star Heavenly Embassy, na wanaonifuatilia kokote kule, Mungu lazima atende, aonekane na upate majibu ya maswali yako. Kitu pekee alichotupatia ni imani. Imani, unakuwa na uhakika. Unapokuwa na uhakika, muujiza unatendeka. Unapokuwa na uhakika, hapo Yesu ndo anakuonesha wazi. Mama aliyetokwa damu alikuwa na uhakika kwamba ni lazima nipone. Kuna wewe ukitengeneza ule ulazima nipone, lazima nipate mtoto, lazima nifanikiwe, lazima nistawi, hapo hapo ndipo Yesu anapoona Yesu huyu sasa amefika level ya imani ya kuanza kupokea kwangu kirahisi, ya kupewa muujiza. Inawezekana utakesha miaka nenda rudi ukitafuta muujiza kanisani, ukitafuta muujiza kwenye makutano, ukitafuta muujiza kila mahali. Inawezekana utazunguka makanisa yote, lakini kama hautojibu maswali yanayokuumiza kwa kutengeneza uhakika, hata kama muda mwingine unaumia, basi wewe utaishi bila kupata muujiza. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, Mungu hajakuumba uteseke, unateseka bure. Ndio maana Petro alivyokuta Wagalatia wanateseka, yeye akasema hivi kwamba mmepata mateso haya bure, tena bure kabisa. Mlifundishwa mafundisho ya ushindi, mkafundishwa kanuni za mafanikio, mkapewa siri za ushindi, lakini kwa nini mnarogwa? Kwa nini haupati mtoto? Kwa nini haufanikiwi? Kwa nini haustawi? Sasa nataka nikwambie mtu wa Mungu, sasa tuache mbwembwe, sasa tuache hadithi, sasa tuache tumaini lisilo na majibu, tuingie kwenye uhakika ambayo ni imani. Akikwambiaje kwamba utafanikiwa kwa imani, utastawi kwa imani, utafanya mambo makubwa kwa imani. Imani ni uhakika, sio mbwembwe, ni kitu kinachoonekana kabisa. Unataka uponyaji, kansa inaondoka kabisa. Unataka kupata mtoto, unaona mimba unabeba. Unataka kufaulu masomo, unaona unafaulu. Ndio hapo kazi ya Mungu inavyofanya kazi. Kwa hiyo usije ukahisi nguvu za Mungu, mafundisho ya Mungu ni hadithi. Hapana, ni ukweli. Ukiamini leo, nakupa uhakika Mungu ataonekana. Muujiza wowote unaohitaji lazima utendeke kwenye maisha yako. Unachotakiwa wewe ni kutembea na uhakika. Una kansa, sema mimi sina kansa, naamini. Huna kazi, sema mimi nina kazi. Huna biashara, sema mimi ni mfanyabiashara mkubwa. Inapofika hiyo level ya kupinga kitu kibaya, kupinga shetani au kupinga udhaifu unaoletwa na giza, ukaanza kutangaza nuru kwenye maisha yako, hapo Mungu anaanza kujibu maombi yako. Tangaza ushindi, tangaza kazi, tafuta elimu inayohusu kazi. Unataka mtoto, tafuta mke au mume. Unataka kufanikiwa jambo fulani, hakikisha unakuwa na nidhamu ili Mungu atende jambo kwenye maisha yako. Mimi nataka nikupe tumaini, lakini pia nikupe uhakika kwamba acha kulia, anza kushangilia, acha kulia, usiogope jambo lolote. Maisha hapa duniani, watu wanaolia, wanaoogopa Ndo hao hao wanaotumikishwa na kuteswa. Ili nguvu za giza zikutese, zinaingia sehemu ya mtu anayeteseka, anayelia, anayesumbua kichwa, asiye na furaha. Shetani anafanya kazi sehemu yenye maumivu. Unapopitia changamoto ukasema mimi siumii hata kama naumia, alafu ukajipa moyo na ukaanza kupigana kupambania maisha yako, kamwe hautoanguka wala hautopata jaribu la kishetani. Nataka nikupe uhakika, unao uwezo wa kuishi hapa duniani bila kupata jaribu lolote. Unao uwezo wa kuishi hapa duniani bila kuteswa na nguvu za giza. Unao uwezo wa kuishi hapa duniani bila kutumiwa na watu wa giza, ukafanikiwa sana. Jenga imani yako katika neno, liamini neno, tenda neno, simamia neno. Shetani hawezi akapata mlango wa kuingia kwenye maisha yako. Mimi naitwa Kocha Johanessjohn, nawapenda sana. Naamini leo maisha yenu lazima yabadilike, lazima yastawi, lazima yafanikiwe, na hapo maisha yenu yote mtainuka na kuangaza, mtainuka na kufanikiwa, mtakuwa nyota zinazong'ara hapa duniani. Naitwa Johanessjohn, nawapenda sana sana sana. See you shining like a star. Thank you for watching.